Wewe Ashura. Hebu njoo kwanza. Wewe ndio ulivyofunzwa kwenu, hata weekend mumeo akiwepo uwe busy tu ndani huko.
Umeanza eh?
Madaftari ya mtoto mnaenda mnachomea moto? Mnawashia moto madaftari ya mtoto?
Wewe mwanangu.
Eh? Mbona wewe akili hauna? Eh?
Wewe mwenye akili sasa hivi uko wapi?
Ndo niko nyumbani sasa weekend. Siku zote sipo nyumbani. Wewe sio na akili upo ndani kama zindiko. Wewe vipi bwana?
Ndio maneno yako ya kishujaa, si ndio?
Unaleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Kama kujibu mwenyewe najua kujibu vile vile.
Sasa tuachane naye. Maana nishakuzoea kila siku kelele zako hizo hizo. Hivi mwanaume, mimi mwenzako nishachoka kuvaa hizi nguo, sawa? Nimechoka kuvaa madera. Wenzangu kila siku wanaenda na wakati wanavaa nguo za kueleweka, wanavaa nguo za maana. Mimi midia tokea uniona nizeesha tu hapa.
Sasa huo wakati wanaoenda nao wanatembea kichwa chini miguu juu, mke wangu. Ha? Na hutaki kuvaa madilo, unataka kuvaa nini?
Kidogo leo nimevaa, leo mara nimevaa suruali, kesho nimevaa kisketi, kesho kutwa nimevaa hiki. Sasa ni kila siku midia.
Vitopu achi wakina Wema Sepetu wewe. Wewe umri wako umekwenda.
We, mimi nina uzee gani?
Umenyonyesha.
Nina uzee gani kuonyesha wewe nimeonyesha watoto yatima?
Labda ungeenda kufanya surgery ya maziwa kidogo ningesema mke wangu kapunguza titi, yuko sawa. Surgery ya maziwa hujafanya, unataka kwenda kuvaa vitopu? Achana navyo, vitu vingine vitakuzeesha.
Sasa vitopu sivyo kwa mimi na kitambi. Sio kabisa kuna siku.
Hebu acha hivyo vitu vingine bwana wewe. Utaki kuvaa madera, tembea uchi sasa. Vua nguo tembea uchi barabarani. Labda sijajua mke wangu nimekuoa, lakini katika kukuoa kwako familia yenu nyinyi labda kina mabushmeni wale wanafai kuumcha wako.
Sasa nitakufurahisha mundani hapa pekiki hapa liki.
Unisumbui.
Usichanganye.
Yaani hapo nyimbo kabisa nitakuimbia wala unisumbui. Buku jelo yangu nitaenda kula chips. Kwanza imenusurika.
Na wewe mwanao ujue cha kumlisha.
Mtoto wako wewe huyo.
Ni wangu mimi nilimweka mimi kutumboni.
Kwangu kafuata jina tu, lakini malezi ya kushinda unaye wewe huyo.
Nilimweka mimi kutumboni.
Takuletea mambo ya ajabu ajabu hapa. Kwanza nisikilize. Umekaona kaka mwaka? Aka mwaka ka 2021 aka. Akajaisha na akagawanyiki. Na umwezi tuliokuwepo mgumu. Kwa hiyo umekaa kidogo unaumwa labda uelelewi kichwa kinakuuma, mama mambo ya kuyafanya mawili tu. Ukaona hali ngumu kwangu. La kwanza kula panado. La kwanza kichwa kinakuuma, mara pua sijui imenyanyuka hivi, tumbo linakusumbua, gonga panado. La pili mama, ili naona ndo muhimu. Ukiona maisha magumu, achana nayo, fanya mambo mengine. Na mambo mengine ya kufanya ndani ya maisha.
Kwa hiyo ndio majibu yako ya shortcut, si ndio?
Na unajua kabisa kwamba kwenye maisha kuna jambo lingine zaidi ya kufa. Maana ukishakufa maisha huyaoni tena.
Dawa yako na chini.
Na ichemke tu. Unisumbui mimi wewe. Ala. Na chama chama. Bila sababu za msingi. Ashura. Mke wangu.
Awe. Taratibu.
We mke wangu. Hebu niletee maji naenda chooni. Tumbo tu barabi.
Na nini?
Lingeniuma kazini ili ningelipia chooni.
Nini?
Limeniuma nyumbani bure.
Nini?
Niletee maji naenda chooni.
Unasemaje?
Niletee maji naenda chooni.
Umesahau msemo wako. Mwendo wa panado.
Wewe umenioa ama nimekuoa?
Ile mi hali nihusu. Unataka panado kunywa, hutaki kaa tumbo lako. Tusipandani kichwani hapa la.
Niletee maji. Tumbo kitu kingine unajua.
Maji si natafuta kukaa, usichanganye kabisa. Ushasema hii ni 2021 sijui ndio ushakwambia mwendo wa panado baba.
Nitakukomesha sasa. Nitakapoenda kujiachia natoka bila kunawa. Watu wakiuliza imekuwaje kuwaje, nasema mke wangu hajaniletea maji.
Utamkomesha wewe, jikomesha mwenyewe. Ovyo kubwa zima, uone hata aibu.